Ukiona huna hamu ya kuomba wala kuabudu, ujue kuna kitu ambacho kimechukua nafasi katika nafsi, na hicho ni kikwazo. Sasa si lazima iwe zinaa na ulevi, vingine ni vitu vingine tu, lakini hapa nazungumzia zinaa na ulevi kwa sababu ya kizazi kipya cha vijana, ingawa wako walevi pia nao ni waathirika wakubwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo kiashiria cha kwanza cha kuharibika kwa akili kinaanzia katika kunajisika kwa nafsi na kupoteza hofu ya Mungu. Kiashiria cha pili ni kufungwa na tamaa za anasa na starehe zisizo za kimaadili. Kufungwa na tamaa za anasa na starehe zisizo za kimaadili. Kwa vijana, miziki na picha chafu, hivyo ni vitu vinavyoathiri. Picha chafu za ngono, ikiwa chafu tunaweza kuwa picha ikawa ni chafu, yani imeshikwa na takataka. Nazungumzia picha chafu zinazoonyesha mambo machafu. Yote hiyo ni sehemu ya zinaa. Kwa hiyo kufungwa na tamaa. Kwa nini? Kwa sababu akili inapopata picha mbaya au inapopokea taarifa mbaya chafu, zinaganda katika akili na zinamfanya muhusika kushabikia, kuona, kuvutwa na kuona kwamba anapata raha. Ndio hizo starehe na anasa. Hiyo ni kiashiria cha kuharibika akili.